Hivi mnakubaliana na mimi ninaposema kwamba Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo watu wake wana furaha sana ukilinganisha na nchi nyingine?
Ni kweli, ni kweli.
Ni kweli. It's true.
Ba mboka oyo baza na esengo toujours. Wanayo amani ya
Wana amani. Na ndio maana hata ukifuatilia mitandao yetu ya kijamii, vitu vingi ambavyo tunavipost ni kwa ajili ya kuidumisha ile furaha.
furaha.
Sawa, kuna muda kuna makasiriko fulani yanatokea, lakini ni kwa asilimia chache sana. Vitu vingi ni vichekesho, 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 vichekesho. Yaani tufurahi, yani hiyo ni nature yetu wa Tanzania.
Yani mtu anaumiza kichwa kutengeneza content ya kufurahisha.
Ya kufurahisha watu.
Nifanye kitu gani watu wafurahi, sio nifanye kitu gani kuleta taharuki.
Yeah.
Ni kweli. Kwa Tanzania furaha ni ajira. Wewe unapotufurahisha umejiajiri na unapata pesa kwa kutumia hicho.
Ya solo.
Hicho na ni jambo jema kufurahisha watu. Yaani hiyo ni nature yetu sisi. Tunapenda kufurahi.
Kuna msemo nilikuwa napenda kutumia, anasema mimi kazi yangu ni starehe tosha, furaha tosha. Mosala makazi yangu yote ambayo nafanya.
Kazi yako ipi sasa Peti?
Kazi yangu yote ambayo nafanya, yani ni starehe tosha.
Pasta.
Hapa kama hapa niko hapa. Sasa starehe.
Bang bang.
Nafanya kipindi naamua nakala hivi.
Na tena umeegemea kabisa na kochi lako lina sponge.
Naamua nakala hivi.
Mbona kochi la sponge?
Naweza nikaamua nikatangaza hivi.
Hivyo hapana.
Tusike huko.
Hapana ndugu yangu.
Unaona?
Sasa unatuka hivi.
Tusike huko. Tusike huko.
Kwa sababu uko kama uko sebleni.
Ikitokea labda AC imezimwa, hamna kazi.
Hilo nalo ni neno
Kwa kweli.
Yani kwanza tuna mazingira nzuri ya kazi, kama chumba ya daktari ya jino.
ya kazi. Kwa nini daktari wa jino?
Peti, mbona daktari wa jino?
Ushaingiaga mwenye chumba ya daktari ya jino?
Yeah.
Maana jinsi ilivyo nzuri mule ndani, ndio kama ofisi yetu sisi.
Ni kweli.
Angalia.
Kuna juisi, mimi sehemu ambayo nienda kung'oa jino nikuta hadi kuna juisi kwanza, kama una taharuki unaambiwa kunywa kidogo.
Sisi tuna angalia kama sisi nini, yani ofisini kwangu hivi ni vifaa vya ofisini yangu hivi. Hivi.
Ukiwa na stress unafanya fanya hivi na kuondolea stress.
Yani wewe ofisini yako nyundo, mimi hii vifaa ofisini yangu.
Kuna vikapu vya
Uko naona?
Umewekwa na vibakuli vya kuwekea pipi nini?
sadaka.
Uko naona? Yani
Vikombe, ushindwe mwenyewe tu.
unaingia na ile huyo hapo tuna.
24 kubwa. Matukio yote mezani.